Asanteni sana my brother and my sister. Ani wewe hauna ile masaa ya kukaa chini ujichunguze ya kwamba bado uko na the Holy Spirit ama alishakuacha? That's the only question you must always all the time ask yourself, that I still have the Holy Spirit. Bado niko na Holy Spirit ama alishaenda? Katika hiyo suti ambayo uko ndani, katika hiyo nguo ambayo uko ndani, jinsi ulivyong'ara hivyo, do you still have the Holy Spirit? Are you maintaining all the time to read the Bible as you wake up, as you sleep? Wangu nakumbuka siku isiishe kabla hujasoma Biblia yako. Na wanga unakumbuka ya kwamba leo kuna mtu ambaye nimekosana na yeye, nimemsamehe ama bado ako ndani ya roho yako? Wangu nakumbuka vitu kama hizo. Wangu nakumbuka kila saa kujikumbusha kwamba Sunday inafaa niende church, siku mnafanyaga ibada kwenye kanisa yenu. Wangu unakumbuka unafaa uende. Umegundua ya kwamba huyo rafiki yako na adui wako hao ndio wanakuletea baraka. Lakini sasa wewe umeona kwamba ni heri ukikosea rafiki yako huwezi muomba msamaha, lakini yule mtu ambaye ujui utakimbia kwenda kumuomba msamaha. Nimekuja kuelezea kwamba rafiki yako huyo na adui wako hao wote wako karibu na wewe, wanaweza kuzuia kupata kile, kupokea kile ambacho Mungu amepanga kukiachilia. Rafiki yako na adui wako hao wote uko sawa nao ndani ya roho yako, umewaachilia. Rafiki yako uliye karibu na yeye akikosea unaweza msamehe. Adui yako ambaye unamchukia ushamsamehe. Siku inaweza isha bila wewe kusoma Biblia. Jikumbusha kwamba siku isiishe, yani jaribu siku isiishe ukose kusoma Biblia. Hiyo ni habari ambayo nimewaletea. Kama Musa, my name is Musa, aliyetumwa kuokoa wana Israeli. Wacha kuangalia ile ambayo nafanya, angalia kile kitu ambacho nakuhimiza kitakusaidia ama hakitakusaidia. Wachana na hii mambo mengine ya dunia, wachana na hiyo hali ambayo uko ndani, angalia ile hali ambayo unaenda ndani ya kesho. Wacha ile mambo ambayo yanapita. Wakati hiyo situation ambayo uko ndani, hiyo situation ngumu ya magonjwa, ya kulia njaa, ya kufungiwa nyumba, ya mikosi, hiyo inaenda. Hiyo ni mapito tu. Haya ni mapito ya hapa duniani. Tuko na vitu zingine lazima tupitie, zenye hatuwezi zuia, lakini utafanya namna gani ndio uepukane na vitu zingine? Jambo la kwanza la muhimu, jambo la kwanza, siku isiishe kabla hujasoma Biblia. Siku isiishe kabla hujaomba. Siku isiishe kabla hujasamehe. Hiyo ndio jambo ambalo naweza kuja kukwambia. Unajua wanadamu sisi wengine tumejifunga sisi wenyewe. Tumechukua ya mavazi ambayo tumevaa juu kujiona kwamba tuko sawa, lakini ndani ya roho yetu tumejaa uchafu. Ndani ya roho yetu tumejaa uchafu. Oh my God. Unajua it is so painful. Wewe umeng'ang'ana miaka zote ukimtumikia Mwenyezi Mungu, lakini dakika ya mwisho Yesu anapokuja anakupata hujasamehe rafiki yako, sababu umechukua kuwa kama mtu wa kawaida. Oh my God. Rima mama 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 mama. Oh, rima mama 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 Yesu. Usiniache Rabi. Najua imekuwa ngumu. Najua imekuwa ngumu. Unatamani kutoka ndani, lakini mambo yamekataa. Ori mama, umeng'ang'ana, unang'ang'ana, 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 unang'ang'ana. Oh God, unang'ang'ana, unang'ang'ana Rabi.
Unang'ang'ana ndani ya wokovu wako, umepitia mateso ndani ya wokovu wako, umetukanwa ndani ya wokovu wako, umeitwa majina ndani ya wokovu wako, umeitwa majina, umeitwa wenyewe ni maskini, umeitwa wenyewe ni malaya, umeitwa wenyewe ni mkora, umeitwa wenyewe ni mtumishi wa oh God. Siku isiishe kama hujasoma Biblia. Siku isiishe kama hujasamehe huyo rafiki yako mwenye unaona ni wa kawaida. Imefika mahali umeng'ang'ana, umeng'ang'ana hadi unataka kuchukua ile hatua yenye si sahihi kwa Mwenyezi Mungu, kama ule mtu ambaye hajaokoka. Nimekuja kukuelezea kwamba let the Bible control you. Kuna watu wengine hata wajui Biblia. Unajua kuna mtu anapitia hali zingine za kusingiziwa tu. Kuna mtu anapitia hali zingine za kusingiziwa tu. Kuna mtu anang'ang'ana kukaa ndani ya ndoa yake, lakini anajipataka tu amejitoa mwenyewe. Kuna mtu anang'ang'ana. Kuna mwanamke mahali sahi kwenye ndoa yake, aki anafanyanga hata bwana yake hawezi kaa kwa nyumba, lakini sasa bwana yake sasa amemtoroka, amemwacha kwa nyumba. Anaanza kujiuliza, mbona nafanyanga hivi mume wangu? Mbona nafanyanga mume wangu hawezi kaa kwa nyumba? Mbona nafanyanga hivi? Anaanza kujiuliza maswali aju, lakini huyo mwanaume tena akisharudi tu hivi, ile kwanza kuwaza kuna anasahau. Yaani hiyo hali imemkwamilia, hiyo hali imemkwamilia, si kutaka kwake. Oh God. Unajua saa ingine inakuanga ngumu, saa ingine inakuanga ngumu. Oh Lord, saa ingine inakuanga ngumu. Unajua Mungu, nikikumbuka umbali ambao umenitoa, ile hali ambayo nilikuwa nikipitia. Oh Mungu, nilitukanwa. Mungu, niliongelewa. Mungu, nilisingiziwa, nilisingiziwa Mungu. Saa ingine Mungu wanga nakumbuka, nasema tu ni asante. Unajua kuna mtu mahali Mungu anateseka, kuna mtu mahali saa hii ako katika ile hali ambayo nilikuwa ndani. Kuna mtu saa hii Mungu analia, ninakuomba jinsi ulivyonitetea, ukatetea ule mwingine, hata yeye mtetee. Unajua Mungu wanga nakumbuka, Mungu wanga nakumbuka, lakini wanga nakumbuka saa ingine wanga nalia machozi ya furaha, si machozi ya huzuni, sababu mimi sitaki kulia machozi ya huzuni ili shetani akafurahie. Unajua shetani anafurahia tukilia, unajua shetani anafurahia tukilia, unajua shetani anafurahia tukilia. Mungu, sitaki kulia hiyo machozi, nataka kulia machozi ya furaha. Oh my God. Kuna mtu anafanya hata bwana yake hawezi kaa kwa ile nyumba. Ule mwanamke ni wa kelele, ule mwanamke anapiga kelele pale kwa nyumba, bwana yake anampenda na hiyo kelele, lakini sasa inafika mahali kuna mtu mahali saa hii bibi yake analia, huyo bwana yake ni msharati, lakini huyo mwanaume hata saa ingine anajiuliza maswali, mbona naachaga bibi yangu naanza kufanya mambo ya usharati nje? Hiyo hali imemkwamilia, ameshindwa atafanya namna gani? Yesu, unajua watoto wako saa ingine wanateseka, lakini si kutaka kwao, wamefungwa, ni kufungwa, wamefungwa. Yesu, utawasaidia namna gani? Mimi nimekuja kwako kama Musa, na wewe ndio ulinitoa kwa wana Israeli. Yesu, hii siku ya leo kuna mtu ako katika hali fulani anang'ang'ana ndani, anapotazama siku ya leo, hiyo hali muondokee. Oh.
Hata kulewa, unajua hata kulewa saa ingine. Sasa mambo ya ulevi, mambo ya ulevi imeharibu ndoa. Unajua kuna mtu sahii ana amani, anajiuliza tu maswali, huyu Yesu kwenye atakuja, nitaenda na yama nitabaki, atanipata kama niko katika hali gani? Anajiuliza maswali. Oh. Mungu tetea watoto wako ambao wanang'ang'ana katika ile hali yenye wanatamani kutoka ndani, lakini mambo yamekuwa magumu. Ule mama analia. Jambo tu la kwanza nikikwambia, kumbuka siku isiishe kama hujasoma Biblia. Siku isiishe kama hujaomba. Siku isiishe kama hujajali wengine. Siku isiishe kama hujaombea wengine. Siku isiishe huyo rafiki wako wa karibu umemkosea kama mjaombana msamaha. Siku isiishe kama hujasamea adui wako. Siku isiishe kama huja Tamani kutoka ndani, lakini imekuwa ngumu. Natamani kutoka ndani Baba, natamani kutoka ndani, natamani kutoka ndani, lakini imekuwa ngumu. Tamani kutoka ndani Baba, natamani kutoka ndani, natamani kutoka ndani Baba, lakini imekuwa ngumu. Natamani kutoka ndani Baba, natamani kutoka ndani, natamani kutoka ndani Baba, lakini imekuwa ngumu. Hiyo hali imekuwa ngumu Baba, hiyo hali imekuwa ngumu, hiyo hali imekuwa ngumu Baba, ndani ya maisha yangu. Natamani kutoka ndani Yesu, natamani kutoka ndani, natamani kutoka ndani Baba, lakini imekuwa ngumu. Hiyo hali imekuwa ngumu Baba, hiyo hali imekuwa ngumu, hiyo hali imekuwa ngumu Yesu, hiyo hali imekuwa ngumu. Hali ya usherati Baba, hiyo hali ya usherati, hiyo hali ya usherati Baba, hiyo hali ya usherati, hiyo hali ya matusi Baba, hiyo hali ya matusi, hiyo hali ya matusi Baba, hiyo hali ya matusi, hiyo hali ya kutosamehe, hiyo hali ya kutosamehe, hiyo hali ya kutosamehe Baba, hiyo hali ya kutosamehe, hali ya magonjwa Mungu, hiyo hali ya magonjwa, hali ya magonjwa Baba, hiyo hali ya magonjwa. Natamani kutoka ndani, tamani kutoka ndani Baba, lakini imekuwa ngumu. Ah, Baba, nifungue, nitahubiri Injili, Injili, Injili. Hiyo hali imekuwa ngumu Baba, hiyo hali imekuwa ngumu. Tamani kutoka ndani Yesu, natamani kutoka ndani, Tamani kutoka ndani Baba, natamani kutoka ndani. Waachia Mungu, nimekuachia Mungu, kuachia Mungu, fanya jambo sasa. Nimekuachia Mungu, nimekuachia, nimekuachia Mungu, fanya jambo sasa.